Mzigo unaanza, kuna washikaji wawili, huyo mmoja anaitwa Ben na mwingine anaitwa Harry. Sasa hao mwamba walikuwa hawana kazi yoyote ile. Kazi yao kubwa ilikuwa ni kuangalia wasichana ama wanawake wenye hela mishangazi, kisha wanaingia nao kwenye mahusiano na wanawahudumia. Sasa hapo walikuwa wametega, wanajaribu kutazama pengine wanaweza wakapata mwanamke yoyote mwenye pesa, kwa sababu ile eneo lilikuwa ni eneo ambalo wanakaa watu wakishua. Sasa baada ya kusubiria kwa muda, wakati wanakula karanga zao mbichi, akapita gari fulani hivi, alafu baadaye akashuka huyo dada hapo anaitwa Nancy. Sasa dada alikuwa amejaliwa kweli kweli, yani wakawa wanasema ah, yule lazima tumpate, yani mwanamke ambaye ukimwangalia kwenye umbo lake tu anavutia kweli kweli. So baada ya pale akarudi nyumbani, huyo Ben akawa anamwambia Henry kwamba najua wewe hauna mbinu za kumpata mwanamke yoyote yule, lakini una muonekano, wanawake wanakupenda. Kwa hiyo ambacho unatakiwa kufanya kwa sasa ni mimi nitakupa mbinu, lakini tutagawana asilimia 50 kwa 50 pale utakapopata pesa. So mshikaji akawa anamsifia yule dada, anasema yani yule mwanamke mwanangu alivyotokea tu pale, yani nimejikuta moyo wangu pia umeanguka kwake. So Ben akawa anamwambia chunga wewe, hapa hakuna kupenda mtu, hapa tunatakiwa tutafute pesa. Kwa hiyo yule ukienda kuingia kwenye mahusiano usije ukafall in love, nenda pale chukua pesa zake, tunakuja tunagawana hapa asilimia 50 kwa 50. So baada ya pale ikawa imepikwa plani. So mshikaji atakuwa anafanya mazoezi kila siku, pengine akimwona dada atazungumza naye kidogo, kwa hiyo watajenga urafiki na mwisho wa siku ataingia naye kwenye mahusiano. Sasa siku wakati anafanya jogging hapo, kwa bahati mbaya yule dada akastrip, yani mguu kateguka. So mshikaji akamkimbilia pale haraka, akamwambia vipi? Akamwambia mguu unaniuma sana. Eh, jamani mguu unaniuma. Akamwambia tulia tulia. Kwa akamwambia unakaa wapi? Akamwambia sikai mbali na hapa. Akamwambia basi acha nikusaidie nikupeleke nyumbani kwako. Kwa sababu dada alikuwa na shida, ikabidi akubaliane na hali halisi. So akamchukua baada ya kumfikisha nyumbani kwake hapo hadi ndani, akaambia humu ndani unakaa na nani? Nilikuwa na maid lakini kwa sasa hayupo. Basi acha nikusaidie nikupeleke ndani kwako. Akaambia it's okay, mimi sikufahamu, kwa hiyo siwezi kukuruhusu kuwa na access ya nyumbani kwangu zaidi ya hapa. Kwa hiyo hicho ulichokifanya kwanza tu kinatosha, unaweza ukaenda. Jamaa aka insist akaambia haiwezekani, inabidi nikusaidie. Akaambia hapana, sihitaji msaada wako. Dada akawa anajaribu kunyanyuka hapo, lakini mguu umekataa kabisa. So mshikaji akaambia unaona, nishakwambia inabidi nikusaidie. So baada ya pale hakuwa na namna, it's okay, nipeleke chumbani. So mshikaji akawa amemnyanyua anampeleka chumbani, akamsindikiza hadi chooni. Dada ameoga hapo, baada ya muda ametoka, kaja amemchukua amemweka kitandani. Dada akaambia asante sana, nashukuru kwa ulichonifanyia. Mna usimention sana, ni vitu vya kawaida tu. Basi acha nitoke kidogo nikakuchukulia kitu chochote ambacho unaweza ukatia tumboni, kwa sababu najua hata kupika ama kuagiza atakuwa ni mtihani. Kwa mshikaji akawa ametoka pale. Baada ya muda alikuwa ameenda kupika mwenyewe. Akaambia hey, hiki chakula umepika wewe? Akaambia nimepika mimi. Hivi vitu umepata wapi? Akaambia nimepata kwenye jiko lako. Hivi kwenye jiko langu vilikuwepo hivi? Akaambia ulikuwa hujawahi kupika nini? Akaambia hapana, yani sikutegemea kama utatoka na kitu kama hiki. Dada alivyokionja pale akawa amemsifia, anaambia chakula ni kizuri sana. Kwani wewe una ujuzi wa kupika ama ulishawahi kusomea? Jamaa akasema mimi nimesomea masuala ya upishi na mimi ni chef, kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, ndio maana chakula kimekuwa kizuri sana. Dada akasema ikiwezekana basi nikuajiri uwe chef wangu kwa muda, kwa sababu umepika chakula kizuri sana, nimekipenda, sitaki nikipoteze. Mshikaji akawa anakataa, anasema hapana, sitaki. Akaambia hapana, nitakupa na hela 100,000. Jamaa akamwambia mimi sitaki pesa yako. Kwani nani alikwambia nataka pesa? Akaambia inabidi nikulipe na hela 100,000 kila mwezi kwa kunipikia. So sister akawa ameinsist sana. Mwisho wa siku mshikaji ikabidi akubali. Baadaye akamwambia inabidi sasa niondoke, lakini wewe ninavyokuona kwa leo utapata tabu sana, kwa sababu huwezi kutembea na pengine utakuwa unahitaji baadhi ya vitu, hakuna mtu akukusaidia. Kama vipi niende alafu nirudi baadaye? Akaambia hamna shida, hapo unaweza tu kukaa kwa muda hata kwa siku moja au mbili, kwa sababu kuna nguo ambazo unaweza ukavaa, lakini pia kuna vyumba unavyoweza ukakaa. Vyumba vya juu kule havina mtu yoyote, kwa hiyo unaweza ukakaa kule, na nina nguo ambazo unaweza ukazivaa kama una hofu kuhusu kubadilisha. Wamebadilishana namba za simu pale, na mwisho jamaa akawa amekuja huko nyumbani kwake, amekutana na jamaa yake hapo, anaambia vipi, mbona kupigia simu jana haujapokea kabisa na sikujua uko wapi? Akaambia nilikuwa tu na yule mwanamke mwanangu, nimekutana naye. Baada ya kukutana naye alikuwa anafanya jogging alafu akadondoka, kwa hiyo nikamsaidia nikampeleka hadi kwake. Baada ya kumpeleka kwake nikamchukua nikamsaidia kumnyoshanyosha miguu na nini, nikampikia na chakula. Akaniambia nashukuru sana sijui na nini. Jamaa akawa ameshangaa pale, anaambia kwa hiyo mwanangu ushafanikisha, yani inaonekana kabisa mwanangu tumefikia target yetu. Akawa anacheka anafurahi kweli kweli, yani ulikuwa ni Mario Pro. Kesho yake tunamuona jamaa yupo na dada hapo anamfanyia masa, dada anaumia, anambia ah, jamani masaji inauma. Sasa siku hii ikawa imefikia siku ya mwisho, mshikaji akawa anaondoka kwa sababu dada alikuwa anaweza hata kuchechemea chechemea kidogo, kwa hiyo alikuwa anahitaji msaada sana. Hapo nje hapo dada anamwambia nakushukuru sana. Jamaa akamwambia hauna haja kunishukuru, mbona unanishukuru kila mara? Mimi nimefanya tu kwa wema. Akamwambia it's okay, lakini nataka nikupe zawadi kidogo. Akamwambia sitaki zawadi yako. Yeye akawa anasema sitaki zawadi yoyote. Akamwambia please, nakuomba uchukue kama appreciation, yani nionyeshe kama nakushukuru. Naomba usichukue kama nimekulipa ujira, fanya kama nimekushukuru. Chukua hii pesa, ni kidogo lakini ichukue, nakuomba sana. So, jamaa baada ya kulazimishwa sana akawa ameichukua. Na kiuhalisia ni kweli alikuwa na shida na hiyo pesa, akaagiana pale, kila mtu akashika njia yake. Amerudi nyumbani na hiyo pesa. Sasa jamaa amejua kama mshikaji wake amepata pesa, kwa anaambia tunabidi tugawane, tulishakubaliana kwamba tunagawana 50 kwa 50, inabidi tugawane hii pesa. Henry akawa anamwambia usijali kaka, kuna pesa nyingi zinakuja, yule demu kashaingia kwenye mkono wangu, kwa hiyo atatupa tu pesa nyingi, hii haina haja ya kugawana sasa hivi, haina haja, nitakupa tu pesa nyingi ambazo nitazipata kutoka kwake. Jamaa akawa ameinsist, Ben akawa anamwambia mwanangu, inabidi unipe na mimi kidogo. Akaambia usijali. So baada ya kumlazimisha sana, Ben akawa amekubali kwamba aache hiyo pesa kwa sasa, alafu atapata tu pesa nyingine ambayo itakuwa ni kubwa zaidi. Sasa siku hiyo amerudi nyumbani hapo, mshikaji wake anamwambia, "Wewe mbona sikuelewi mwanangu? Yaani mbona kama umeshaanza kumpenda huyu dada eh? Yaani nakuona kabisa usije karibu biashara. Tumekubaliana kwamba unaenda pale unachukua pesa alafu unatembea. Ah, naona ushaanza kunizingua." So akampiga biti na akamwambia usipofanya kama nilivyokuambia ama tulivyokubaliana, naenda kumpasulia ukweli wote kwamba wewe ulienda pale kwa ajili ya pesa zake. Sasa baada ya muda mazoea kati ya mshikaji na dada akaa anaendelea, wanapigana simu usiku. Dada hapo anapiga jicho fulani hivi la kurembua, anaongea na jamaa eh. Siku hiyo mshikaji alikuwa anapika, wanapika wote. Hali hiyo ilikuwa inamtesa sana jamaa yake Beni, kwa sababu alikuwa anaona kabisa hapa biashara inaenda kuharibika. So akawa anamwambia mwanangu, mimi nitaondoka, nitaenda kumwambia yule dada kwamba wewe unamtumia tu, unataka pesa zake, mbona umeshaanza kumpenda, vitu vya ajabu hivyo. So hapa akawa anataka kuondoka, jamaa akamshika akamwambia usiende bwana, utaniharibia. Akamshika hivi kichwa akamwambia tumekubaliana kwamba unaenda kuchukua pesa zake, ndio ndio eh, tumekubaliana kwamba unaenda kuchukua pesa zake. Wakawa wanaambiana pale. Sasa mazoea pia akawa anaendelea huku Nancy pamoja na Harry, yani mambo lele lele eh, mambo shata shata, wapo kwenye gari wanazungumza hapo na wanapika pamoja, vicheko kama vyote, wanalishana lishana nyanya na nini, ngamia wangu jamani. Sasa ilipita kama wiki kadhaa hivi, baada ya mazoea yale kuzidi, mwisho wa siku ikabidi waambiane ukweli. So jamaa akafungua kwamba anampenda dada. So hapo tunaona penzi sasa limeanza rasmi, full kukisiana kisiana, unakula hizo almond eh, wanazipiga hizo vizuri kabisa, huku wanazungumza nini, vicheko kama vyote. So hapo akatokea dada wa kazi, akamwambia madam, vipi? Salama salama. Alikuwa ameingia ndo kwanza siku yake ya kwanza kazini, lakini alikuwa amemshangaa sana mshikaji. Baada ya dada wa kazi kuondoka, Nancy akawa anamuuliza Henry, vipi yule dada nakufahamu, mbona amekuangalia sana? Akamwambia hapana, labda amependa tu uhandsome wangu. Usiku wa siku hiyo dada wa kazi akawa amemfuata Nancy, anamwambia madam, kuna kitu nataka nizungumze naye. Akamwambia it's okay, feel free kuzungumza. Akamwambia samahani, lakini mimi sina imani kabisa na huyu Oga. Yani Oga ni kaka kwa Nigeria, lugha yao ya mtaani mtaani. Akamwambia sina imani kabisa na Henry, huyu mpenzi wako. Akamwambia why? Akamwambia simwamini tu, yani nimekosa kabisa trust na yeye. Akamwambia unajua nini, lazima ujue mipaka yako. Wewe hapa ni mfanyakazi wangu tu, una mamlaka ya kuingilia masuala ya mahusiano yangu. Kwa hiyo chunga kabisa, chunga sana, usije ukaingilia tena, na siku nyingine ukifanya hivyo unaweza ukapoteza kazi yako. Siku hiyo sasa Henry amekuja hapa anaongea na rafiki yake Ben, anamwambia bwana, nimefikiria sana, nimeona jinsi ambavyo nampenda dada yule Nancy, nimefikiria kumuoa, nimefikiria kumchumbia na mwisho wa siku tuanzishe familia, kwa sababu moyo wangu umezimika sana kwake. Ben akamsikiliza akamwambia, unajua nini, mbona kama sikuelewi hivi, tumeshakubaliana kwamba unaenda pale unachukua pesa, au masuala ya kutaka kumuoa naona kabisa anakwenda kupoteza share yangu. Yaani ukishamuoa tu kila kitu kinakwenda kubadilika, anakuwa mke wako na uwezi kabisa kumchuna. Kwa hiyo mimi siwezi kukubaliana na hilo, sitaki kabisa uane naye. Jamaa akaambia, wewe nani kwambia mimi nataka nichukue pesa zake? Hilo swala masuala ya pesa sijui kumchuna nishalifunga mimi, wewe ukurasa nilishaufutaga. Mimi nataka nimuoe nianzishe naye familia, sina haja ya pesa zake. Yule ni girlfriend wangu kwa sasa, sio sehemu ya biashara ambayo unaifanya. Jamaa akamwambia, wewe girlfriend yako vipi? Nimeshasema wewe unaenda kuchukua pesa alafu unakuja unigea mimi. Masuala gani wewe unafanya? Mbona tunageukana asubuhi tu? So Beni akawa ameshout sana, akachamba sana umbea siku hiyo. Sasa asubuhi moja hivi dada amelala hapo, anasikia simu inaita, ananyanyuka, anaamka, anaipokea. Baada ya kuipokea, alikuwa anapiga alikuwa ni Harry. Akasema hey babe, kumbe jamaa alikuwa anapiga alafu alikuwa hapo hapo. Sema dada, jamani nikalala vibaya eh? Man. Haya. Baada ya kupinduka hivi namkuta Harry ameshapiga goti, anamwambia kwamba will you marry me? Yani utaolewa na mimi? Dada akawa amefurahi pale, ameamka usingizini na hangover, lakini amekutana na surprise fulani vya ajabu, kicheko sio kicheko, yani amekuwa so excited. Mwisho wa siku akavishwa pete pale, ikapigwa kisi fulani, kisi ushenzi, na baada ya muda ndoa ikawa imepita. So dada amevaa shela lake vizuri pale, ama sijui ndo gauni leupe, mshikaji ametia suti, wameoana hapo. Jamaa amebeba zigo lake, huyo anakwenda kupiga saba za mwanzo kwenye saba hapo. Wakati tunaendelea, nikukumbushe tu wewe ambaye una shida masuala ya uzazi, unahitaji utajiri bila kafara, unahitaji kushinda kubeti, unasumbuliwa na mapenzi, unataka kufunga kesi, unataka kuuza nyumba, mashamba au mali yoyote ile kwa haraka, unahitaji kufanya biashara yako iende vizuri, basi muone Sheikh Saidi. Namba za simu hizi hapo kwenye skrini, atakuhudumia bure kabisa, na pale ambapo utafanikiwa ndo utampelekea asante ama shukrani. Utakachohitaji kulipia ni gharama tu za vifaa. So tuendelee. Baada ya mwamba kuoa, huku maisha ya Beni yalikuwa ni magumu sana, yani anashindia uji, maisha hayaeleweki. Akawa amefikiria pale, mwanangu amenitenga kabisa, yani nilimwambia asioe, yani niliyajua tu kimoyomoyo, anasema huku mshikaji maisha yapo lele lele, yani anaenjoy tu na dada, dada ana pesa kwelikweli. Kwa hiyo mshikaji anatumia sana pesa za dada, maisha mengine yanaendelea, na kiuhalisia alikuwa ameshaachana kabisa na masuala ya kumchuna. Yeye alikuwa amempenda kweli, amezama kwenye penzi la mtoto mzuri eh? Mtoto kwanza ana bodi, mtoto ana fuso, mtoto ana ujiuji fulani hivi jamani. Haya bwana, wakati yale yanaendelea, huyo Ben akawa amemtumia meseji mshikaji akamwambia kwamba nakuona kabisa unaenda kuharibu mpango wetu, unakula mali za huyo dada peke yako, ni bora unipe share yangu hivi sasa, na usiponipa ninakwenda kumwambia kila kitu huyo dada kwamba wewe unamtumia na upo hapo kwa ajili ya pesa zake, greed bastard.
Wewe. So baada ya kupata ile message, Henry akawa amekuja huko akaambia, una shida gani? Eh? Una shida gani mwanangu? Nilishakwambia kwamba mimi sihitaji tena masuala ya kumchuna pesa yule dada. Nipo nampenda. Nataka nianzishe naye familia, nataka nianzishe naye mahusiano na tayari nishamuoa. Kwa inabidi uelewe, achana na hivyo vitu vya ajabu. Hiyo mipango ilishakufa tangu zamani. So mazungumzo hayakuwa yameisha vizuri, wakawa wametishiana pale. Baada ya kurudi nyumbani, Henry akawa amekutana na mke wake, anamwambia kwamba nisaidie mtaji, nataka mkopo ambao utaweza kuniwezesha kufungua restaurant yangu. So akamwambia kwa nini unataka mkopo wakati ninaweza nikakupa tu hiyo pesa, kwangu ni ndogo sana. Akamwambia unaweza kunipa? Akamwambia eh, naweza nikakupa, kwangu sio kitu kikubwa. Jamaa akamkumbatia pale, akamwambia it's okay, wewe ni mpenzi wangu, so una haja ya kuhangaika sana wakati mimi nipo. Siku hii Nancy alikuwa anatembea barabarani, akawa amekutana na huyo rafiki yake hapo wa zamani sana ama wa muda mrefu. Huyo dada akamwambia vipi, nasikia umeolewa. Akamwambia eh, nimeolewa. Sasa huyo jamaa alokuoa ni mtu mwenye pesa au kawaida? Akamwambia mtu wa kawaida tu, hana pesa yoyote, hana kazi pia. Akamwambia kuwa makini, wanaume wa aina hiyo mara nyingi huwa wanahitaji kuchukua mali za wanawake wenye pesa, na mwisho wa siku wanawaacha baada ya kupata kile wanachokihitaji. Kwa hiyo jiangalie usije ukaangukia kwenye mkumbo huo. So yale maneno dada akawa amemfikirisha sana. Amerudi nyumbani hapo anafikiria kwelikweli, hivi ni kweli mpenzi wangu anaweza kunisaliti? Chakula akiliki. Siku hiyo anakula kaa anamuuliza jamaa, vipi ikiwa nisingekuwa na pesa bado ungeendelea kuwa na mimi, bado ungeoana na mimi? Jamaa akamwambia ah, sure, kwa nini nisingeoana na wewe? Una moyo mzuri sana, wewe ni mwanamke, mbali ya kuonesha kuwa una sura nzuri, lakini pia moyo wako ni wa barafu, moyo umetulia, moyo ambao kila mwanaume anahitaji kuwa nao. Kwa hiyo sidhani kama ningekuacha, either ningekuwa na pesa au wewe ungekuwa na pesa au usingekuwa na pesa, vyote hivyo vingetokea, mimi ningekuoa tu, ningekuwa na wewe. Lakini dada bado alikuwa anamshuku sana, na yale maneno ya rafiki yake akawa amemuingia kweli kweli. Sasa mshikaji ameamka hapo, ameenda chooni, akachukua simu ya mshikaji akawa anaangalia, akakutana na meseji za Ben akimwambia kwamba inabidi uchukue pesa zake, usiharibu mpango wetu. Zile meseji baada ya kuzisoma zikawa zimemuumiza sana, na akajua ni kweli jamaa naye yupo after money, yani yupo hapo kwa ajili ya utajiri wake. So amelala hapo analia sana. Kesho yake asubuhi dada ameamka anaenda kazini na hasira sana. Jamaa amemfuata hadi chini hapo sebuleni, akamwambia vipi mpenzi wangu, mke wangu, mbona upo hivyo? Dada akamwambia nilidhania kwamba nimeoa mwanaume mzuri, mwanaume ambaye yupo na mimi kwa ajili ya upendo na sio kitu kingine, lakini nimekuja kugundua kwamba wewe ni mtu mbaya kuliko hata nilivyofikiria. Mshikaji akamwambia mbona unazungumza vitu vya ajabu, mimi sikuelewi, unajifanya hujui eh? Hujui? Nakwambia hivi, sasa nikirudi kazini nisikute chochote kwenye chumba changu, toa kila kitu, sitaki kukuona kwenye chumba changu. Unaweza ukalala hapa sebuleni, unaweza ukalala juu ya dari, popote pale utakapoamua kulala nenda kalala, lakini chumbani kwangu sitaki kukuona. Baada ya pale akawa hajazungumza tena. Jamaa anaambia naomba tuzungumze, lakini Nancy hakuwa amesikiliza kabisa, akaondoka zake. Baada ya muda akawa amekutana na rafiki yake Henry, huyo Ben. Ben akawa anachamba sana ombea hapo, akamfungukia mambo yote kwamba huyo jamaa yupo hapo kwa ajili ya pesa tu na kila kitu anachokifanya sio upendo, anafanya hivyo ili kuonesha kuwa anakupenda, mwisho wa siku fall in love na umpe mali zako. Kwa hiyo kuwa makini sana. Akamuonesha hadi ushahidi, akaambia na hizi message unazoziona nimemtumia mimi, mimi ni partner wake, nimefanya hivi kwa sababu ameondokana kabisa, yani ameondoka na kile ambacho tulikubaliana. Baada ya pale dada akawa amemwekea kiasi kidogo cha pesa, sio ilikuwa ni kama hongo ama ujira kwa kile ambacho alikuwa amekifanya, yani kumpa taarifa. Dada amerudi nyumbani, maneno yale ya Beni yamemuingia, machozi yanamtoka, analia, anaumia kwa sababu jamaa alimwamini sana, alimpa moyo wake. Henry amerudi na amekuta mkewe amelewa mbwi, yupo chali chali, yupo chalala na ameshazima, yani gari limezima kabisa, lima kitongo. Imerudi kwa spidi ya 180, akamnyanyua akampeleka ndani, anamwangalia na anashangaa, mke wangu amekumbwa na nini? Asubuhi akamwambia jana ulikuwa umelewa sana, yani umerudi upo mbwi. Akamwambia kwa kama nililewa inakuhusu nini? Eh, niambie inakuhusu nini? Kwanza hii ni nyumba yangu, kwa hiyo ninaishi vile ambavyo mimi nataka, huna haja ya kunipangia cha kufanya. Jamaa hakuwa na neno, ikabidi tu amwambie mke wangu, kuna biashara ambayo nilikwambia nahitaji kuifanya leo, sasa ni deadline yake. Kwa hiyo kama kuna uwezekano, kuna washikaji wengine ambao nahitaji kuingia nao ubia, kwa hiyo nilikuwa naomba unipatie kile kiasi cha pesa ili niweze kwenda kuwasilisha kule, iweze kuwa kitu kimoja na biashara ifunguliwe. Akaambia hiyo sio biashara yangu mimi, kwa hiyo na usije kabisa kuniomba masuala ya pesa, sitaki kabisa kusikia chochote kile. Akaambia kwa nini umekuwa hivyo? Kwa nini umekuwa hivyo Nancy? Mbona mimi sijakufanyia kitu chochote? Akaambia unajifanya kama hujui eh? Kwani sijaona zile meseji ambazo ulikuwa umeandikia na wewe jamaa wako kwamba umekuja hapa kula mali zangu na pesa zangu, na nimekutana na wewe rafiki yako Beni amenieleza kila kitu. So jamaa ndo akajua kumbe mkewe amebadilika kwa sababu hiyo. Hata kuondoka pale anamshika anaambia hapana, hebu niache, mwanaume wa ajabu. Henry akawa anasema unajua nini, nilikuja kweli kwa nia hiyo, lakini baada ya kufika hapa nimebadilika, sipo hivyo, nakupenda kweli, nielewe. Dada hakuwa ameelewa chochote pale, akaambia kwa sasa naomba uniache, na ninavyoona hata hii ndoa haiwezi kuoka, so niache, sitaki kabisa kuongea na wewe. Baada ya muda Henry ikabidi aje kuzungumza na rafiki yake Ben, akamwambia kila kitu ambacho nilikufanyia, umekaa hapa kwenye eneo ambalo mimi ndo nimepanga, nilikuwa nakulisha, nilikuwa nakufanyia kila kitu, lakini bado umeenda kuniharibia kwa mwanamke ambaye nampenda. Akaambia nimekuharibia kwa sababu umekataa makubaliano yale ambayo tulikubaliana hapo mwanzo, ndio maana nimefanya vile. Basi Henry akasema nisikilize, kuanzia muda huu naomba uchukue kile kilichokuwa chako na uondoke, sitaki kabisa kukuona humu ndani. Jamaa akasema yani unaita nyumba?
Hili eneo la kuishi binadamu kweli? Akaa anamuonesha, angalia matobo, hii sio sehemu ya kukaa mwanadamu. Alafu akaa anacheka sana, naondoka na hakuna namna naweza nikarudi hapa, siwezi kabisa kurudi kwenye hichi kibanda, hichi kieneo kidogodogo kichafu. Sasa yeye amekaa na mawazo sana, akafikiria akasema, huyu mwanamke nimfanye nini, nifanye nini ili awe nielewe, ili anisamee. Akasema kama anafikiri kwamba nipo kwake kwa ajili ya pesa, inabidi nimuaminishe kwamba mimi sihitaji pesa zake. So namna pekee ya kufanya ni kufanya kazi kwa bidii, kutafuta pesa zangu ambazo zitaniwezesha kujihudumia mwenyewe na kumhudumia na yeye. So hilo ndio lilikuwa adhimio ambalo amelipanga na amefikia. So akaandika plani zake vizuri pale, akatafuta sana endorsement, akatafuta sana wawekezaji na aliwapata kwa sababu alikuwa na idea nzuri. So alienda kufungua mgahawa. Baada ya kufungua mgahawa wake, siku hiyo akawa amemletea mke wake chakula, akamwambia good evening, nimekuletea chakula kutoka kwenye restaurant yangu mpya ambayo nimeifungua. Lakini dada hakuwa amemjibu chochote. Wakati anaondoka hapo akamwambia please, chukua mabegi yako yaondoe chumbani kwangu kwa sababu sitaki kuyaona. So mshikaji ikabidi achukue mabegi alete kwenye chumba kingine kabisa. Amerudi hapo ana mawazo, anasema kwa nini imekuwa hivi? Huyu mwanamke hawezi kunisamea. Anaangalia picha zake, anampenda kweli yani. Sasa Harry akuwa amechoka. Siku nyingine akawa amemletea chakula hapo mke wake. Baada ya kuingia akamwambia nimekuletea chakula kutoka kwenye restaurant yangu. Dada akasema sitaki tena chakula chako, nimekwambia sitaki. Mbona umekuwa na shobo sana kuniletea vyakula, sitaki. Mshikaji akawa amekiweka pale kwenye meza alafu akaondoka. Akamwambia nimekwambia viondoe hapa, mimi sili. Jamaa hataka kumjibu. Baada ya kutoka nje akawa amekaa hapo mlangoni kwa sekunde kadhaa, alafu akawa amefungua mlango, akamkuta dada anakula. Ameshika paja na nini, dada ameingiwa na aibu. Kwa hiyo ikawa imepita. Asubuhi sasa jamaa anaamka anaenda zake kwenye mishemishe. Rafiki yake yule Beni alikuwa kwenye ukuta pale ametulia. Baada ya kumuona tu akakimbia. My God, baada ya kufika hapo akawa amepiga magoti, anamwambia brother, nisamee sana, nisamee mno, nisamee. Maisha yangu yamekuwa magumu sana tangu ondoke kwenye upande wangu. Nisamee, najua nilikuumiza, najua nimeharibu pengine mahusiano yako na huyu dada, lakini maisha yangu yamekuwa mazito, sina sehemu ya kulala, kula kwangu ni tabu, maisha yangu yani haeleweki, na kuomba sana unisamee. Niliongopa, najua niliongopa, nilimuongopea mwanamke wako kwamba upo kwa ajili ya pesa, wakati nilikuwa najua kwamba umebadilika na unahitaji mapenzi yake, haupo kwa ajili ya pesa zake. Hasa wakati anazungumza pale, Nancy naye ndo alikuwa anatoka nje. Kwa baada ya kufika akasikia mshikaji akisema kuwa aliongopa. Akaambia kwa uliongopa? Akaambia yeye niliongopa. Akaambia na zile meseji zilikuwa za muda mrefu sana na haikuwa na ukweli wowote, nilifanya vile ili kumharibia. Harry akamwambia Beni, hauna haja ya kulala hapo kupiga magoti, nyanyuka, mimi nimekusamehe, sina kabisa kinyongo na wewe, lakini siwezi kurudisha tena kwenye maisha yangu, siwezi kukufanya tena kuwa rafiki yangu. Una miguu miwili, una mikono, Mungu amekujalia, sio kilema. Kwa hiyo inabidi utafute kazi, ufanye kazi, usinitegemee tena mimi, inabidi usimame mwenyewe. Akamwambia hiki chakula nilikuwa napelekea client, kwa hiyo unaweza ukachukua ukala. Jamaa akawa anataka kufungua kula pale pale, akamwambia hapana, no no no, usile hapa hapa, nenda kale popote pale ambapo unaweza kwenda kukaa na kula, huna haja hiyo ya kujizalilisha hapa. Alafu akatoa pesa akampa, akamwambia chukua na hii pesa, inaweza kukusaidia kupanga chumba ama kufanya biashara yoyote. Jamaa akawa ameshukuru sana pale, Mungu akubariki, Mungu akubariki sana mwanangu, umenisaidia. Akamfungulia geti akaondoka. Baadaye sasa jamaa anarudi kazini, anakuta maua pale yameandikwa sorry, yani samahani. Dada anaomba samahani kwa sababu alikuwa anamshuku bure, kumbe uhalisia haukuwa hivyo ambavyo yeye alikuwa anafikiria. Akamwambia nisamee sana, najua nilikuumiza, najua nilikuuliza, lakini haikuwa intention, taarifa ambazo nilipata hazikuwa za kweli. Jamaa akamwambia nikwambie tu kweli kwamba mara ya kwanza kweli nilikuja kwa ajili hiyo, lakini baada ya kukaa karibu na wewe, moyo wako ni mtu mzuri sana na nilikupenda. Kwa hiyo usihadaike na maneno ya watu, ukweli ni kwamba nakupenda kweli na nahitaji kuanzisha familia na wewe. So baada ya pale penzi likawapaja, penzi likawa lelelele. Miezi kadhaa baadaye tunamwona dada tayari ameshapata kifungua kinywa hapo, tumbo limejaa, kuna upepo humo ndani, kuna nini, mimi na wewe hatujui. So tumbo limejaa, ni mjamzito tayari, na mtoto wa kwanza ataitwa nani? Sijui tumuite nani, nitampa jina la subscriber mmoja. Na baada ya hapo mzigo ukawa unaishia. Nikukumbushe tu wewe mwenye matatizo ya uzazi, unahitaji utajiri bila kafara, unahitaji kuuza nyumba, kiwanja au kitu chochote kile kwa haraka, unahitaji kufunguliwa masala ya biashara, masuala ya uzazi, basi muone Sheikh Saidi. Namba za simu hizi hapo kwenye screen, mpigie, hakuna gharama yoyote. Uwe mikoani, uwe Dar, basi huduma itakufikia. Gharama utakayotakiwa kulipa ni ya vifaa tu, na baada ya kufanikisha jambo lako utakuja kumuona tena Sheikh Saidi. Pigia namba za simu hizo uweze kuzungumza naye.